Ni kwamba
Huku mbio tu za kinyang'anyiro cha urais zikipamba moto, wagombea huru zaidi wamejitosa katika ulingo huo kutafuta urais.
Sydney Chazima yuko hapa na taarifa hiyo.
Imesalia takriban miezi 4 hadi uchaguzi mkuu wa Agosti ufanyike. Kando na vigogo tajika katika kinyang'anyiro hicho cha urais, wagombea huru wapya wameibuka. Faith Wairimu ambaye ni mchungaji ametangaza nia yake, huku akiahidi kutegua kitendawili cha uchumi unaozidi kudorora.
We will continue to think about ways in which we can buffer our business people to ensure that our businesses do not close because of pandemics or because of harsh economic times.
Kwa kile kinachoonekana kama kuwavutia wapiga kura wa ughaibuni, Wairimu ameahidi kupanua wigo wa ugatuzi na kuunda kaunti ya 48.
We will also create the 48th county where Kenyans in diaspora can vote not only for the presidents, but for members of parliament that represent the 48th county, which is the diaspora.
Kwingineko, mwanawe waziri wa zamani Joseph Nyaga pia alijitosa katika kinyang'anyiro cha urais, akisema lengo ni kuiweka Kenya katika ramani ya dunia katika masuala ya teknolojia na viwanda.
Cannot in any way hope to build a modern and vibrant economy here in Kenya unless we are building it as a constituent part of a vibrant and modern African economy.
Sydney Chazima, NTV.